Mfanyabiashara mmoja mkoani Geita ameelezea namna alivyopata taarifa baada ya duka lake kuibiwa na kukuta lipo wazi asubuhi.
Nikakuta kweli duka liko wazi, watu wamejaa tu hapo wamesimama. Nimeingia dukani nikakuta nguo hazimo kweli, nguo ni nyingi ambazo hazimo. Nguo zina thamani ya 1,319,000. Ila nguo zimeibiwa. Kuna suruali za jeans za kiume, tisheti za kiume, suruali za kike na matopu yake yale ya kike, nguo za watoto, magauni, suruali za watoto, matisheti ya watoto, vitenge, magauni ya wakubwa na perfume.
Hata hivyo, kwa upande wao baadhi ya mashuhuda walioshuhudia tukio hilo wameelezea.
Yaani tunachopenda kuiomba serikali, ulinzi tu uzidi kuimarika, maana tunashuka zaidi kiuchumi. Unajikuta biashara yako umeipangilia vizuri, na hata kama ni nananene kuelewana kimalipo, hauwezi wakalipa kwa muda unaotakiwa, na unajikuta na unashuka kiuchumi na kibiashara. Kwa hiyo serikali tunaiomba izidi kuimarisha ulinzi kwa wafanyabiashara na hata pia kwenye majumba ya watu.
Fika pale nikafika duka la kwanza, nikafika kabisa wamefungua makufuli yote na funguo, sio kwamba wamevunja, yani wamefungua vizuri, wamepandisha milango, wameiba vitenge kama duka la vitenge, wamefungua duka la nanili huyu wa saluni. Wakawa wameiba vitu baadhi, sijajua vingine vyaje, wewe ndo wanajua. Duka lingine la nguo wakawa wamebeba nguo, huyo akawa wamevunja tu kwenye komeo la mlango, akawa wamevunja kufuli, hawajavunja, walikuwa wameshindwa kuvunja hiyo kufuli.
Pia viongozi wa mtaa huo wamethibitisha kuwepo kwa uvamizi huo na kueleza mikakati ya kukomesha vitendo hivyo.
Tunajitahidi sana, lakini hapa wafanyabiashara wana viongozi wao na pia waliajiri kampuni moja Nyamongo Security, lakini nimekuwa nikiwashauri sana, maduka ni mengi zaidi ya 100, walinzi wanne ni vitu viwili tofauti. Nafuu waingie gharama waongeze walinzi hata wawe sita, lakini wamekuwa hawasikii ushauri. Wale vijana wenyewe ni vijana wadogo, hawajapitia hata mafunzo, lindo liliwazidi.
Mikakati ipo mpaka tunavyozungumza huwa ipo, na tulikuwa tumeprove kidogo hapa hapo nyuma kulikuwepo na hayo matukio mara kwa mara, lakini sijui kuna taratibu zipi zilizofanyika, kwa sababu huwa tunafanya ulinzi wa doria kila balozi, huwa kuna vijana huwa wanalinda.
Anna George, SAVP TV.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.